An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri, nakubali kwa moyo. Kwa Kiswahili mtafsiri, nakubali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yote,
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah, na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Kwa haya maneno tushakuwa Muislamu. Takbir Waislamu. Allahu Akbar. Haya maneno ushakuwa Muislamu na umeingia katika dini. Labda ulikuwa unaitwa jina gani kabla?
Kabla Vincent.
Vincent. Vincent ni ile mlikuwa naye kule kwa kanisa, sio? Kanisa Vincent. Kwa hivyo mashaallah, karibu sana. Hiyo ndio ushaingia katika Uislamu. Wewe sasa hivi tunakuchagulia jina lingine. Hii jina ya Vincent ni jina ulipewa baada ya kubatizwa, sio? Tunataka achana ile ya nyumbani, ile ya nyumbani itabaki, lakini ya kubatizwa tunatoa, tunaweka jina ya Kiislamu ambao kwamba ukiitwa mwenyewe utafurahi, utasikia raha. Au Waislamu wote sasa ni mandugu zako. Kuna majina mazuri, kuna Abdullahi, kuna Muhammad, kuna Idris, Yusuf. Ungependa jina gani? Labda ulikuwa umeweka ukasema nikisilimu nitaitwa hivi. Abdullahi, mashaallah. Takbir. Abdullah. Allahu Akbar. Islam.
Wakristo.
Na ngoja kizungu kianze kuja kumwagika mwagika hapa, mwalimu wangu kizungu bandia. Ndio tupelekane shuleni katika andiko hiyo.
Ndio.
Andiko Yesu anasema kwa kuwa ninyi ni watu wa nani? Wa Kristo.
Wakristo.
Kwa hivyo ukiwa mmoja ni Mkristo, wakiwa wengi ni Wakristo.
Wakristo.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Ndio.
Qur'ani ikasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa. Sawa mwalimu wangu?
Ndio.
Sasa hiyo dini ambayo amefunuliwa Muhammad, ambayo ilikuwepo tangu zamani, Muhammad akafunuliwa ndio hii. Hiyo dini ni gani? Suratul Baqara 62, mwalimu wangu soma.
Dakika ni 8.
Dakika 8.
Nzuri.
Safi. Si mimi naweka utangulizi tu.
Ndio.
Mwalimu.
Inasema
Sasa atakaye kuja ndio tunamsubiri tusikie.
2:62. Katika walioamini mitume ya zamani huko
Innal ladhina amanu walladhina hadu wanaswara wasabiina.
na Mayahudi na Sabai.
Soma mwalimu wangu.
Inasema
Wanaswara sijui swara. Soma mwalimu wangu.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabahi.
Mayahudi, Wakristo na Wasaba. Hiyo dini tatu zimetajwa mwalimu wangu.
Ndio.
Na hilo andiko nimeliachia hapa makusudi. Ndio akuje kuteleza aseme omba na mteremka chini. Ndio tukuje tuzike kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo dini ambayo imefunuliwa Muhammad akaiona mwalimu wangu, ambayo ilitangulia, hiyo dini imetajwa gani?
Ndio.
Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Si kweli mwalimu wangu?
Ndio.
Ya Waislamu haiko hapo, wala mpango wa kuwepo haupo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Imekuja wakati gani? 62 aya yake 300 Qur'an.
62 aya 3.
Aya yake 300.
Inasema hivi, kitabu lazima ambao ujikinge ndio usome.
Naam.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu kuja nyuma
Sawa. Na kina nani? Tulio. Kwa hivyo Waislamu wamekuja dini na Wakristo wamekuja dini.
nyuma mbele.
Lazima ujueje pale dini ya manabii na mitume ni ya kina nani? Wakristo. Maana Wakristo wamekuwepo tangu zamani, Waislamu wamekuja nyuma.
Ndio.
Wamekuja nyuma na nani? 12:20 Qur'ani mwalimu wangu tanibii yake.
Inasema hivi, Suratul Yusuf.
Unajua kuna mmoja alisema jana, huyu jamaa anatoa maandiko mengi, kwani tulikuja kufanya kitu gani hapa? Tulikuja kula pilau. Tulikuja kupatia watu maandiko wapate raha duniani. Soma mwalimu.
Ndio nasema ma alaina.
Ila albalaghul mubin, shauri yako soma.
Inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kuuzana kabla
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad sallallahu Alaihi wasallam.
Nani? Kwa hivyo Muhammad Muhammad ndiye alikuja na dini gani?
Uislamu.
Haikuwepo tangia zamani. Muhammad alikuja na dini ya Kiislamu. Alipokuja nayo mwalimu wangu, sasa akaanza kulazimishia Mwenyezi Mungu, lazima hiyo dini ni yako.
Ndio.
3:19 Qur'an.
Bila shaka. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Wapi andiko Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu, mimi mniita Abu Jahali leo? Iko wapi hiyo andiko? Maana hakuna mwalimu wangu. Lakini andiko ambalo liko pale, Muhammad baada ya kutunga dini, baada ya kuja na dini, wanaona raha duniani wale mabwana.
Karibu akushukishia haya tabati ya dani Abu Jahal.
Alipokuja na dini yake ndio analazimisha kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ni Uislamu. Mimi nataka andiko. Bila shaka dini ya haki mbele zangu mimi Allah ni Uislamu, mimi mnisilimishe. Kama haiko, mkuje kwa Yesu, mubatizwe, mkuwe viumbe vipya mwalimu wangu.
Amina.
Ya pili, maana Muhammad ameitengeneza na akapatikia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Sasa akaweka vijembe vijembe kidogo, gama gani? 383 85 Qur'an.
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Imrani hiyo. Kwa nini? Unaona, anaanza kuleta kwa sababu gani? Alijua hiyo dini haiwezi kukubalika na watu wenye wako salama mwalimu wangu.
Ndio.
Samahani sana. Mwenyekiti, samahani. Alijua haiwezi kukubalika haraka haraka hivyo, ndio akaweka vijembe mwalimu wangu.
Naam.
Akasema anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubaliwa kwake. Kwa nini alisema hivyo? Maana alijua lengo la dini ya Uislamu sio kuwaokoa watu. Mwalimu wangu, ushapiga samahani mapema.
Ndio.
61 aya ya 9 Qur'an.
61 aya 9 anasema ulimi una mfupa.
Mwalimu wangu.
61 9.
61 aya ya 9 inasema namna gani?
Aya 9 inasema hivi, yeye
Naam. Muhammad alipojua hii dini si ya Mwenyezi Mungu na akaanza kuipanga, sasa akakuja akaleta andiko kama hii ndani ya Qur'an. Soma.
ndiye aliyemtuma aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki kuifanya ishinde
Ndio. Na ili Kwa hivyo lengo la dini ya Uislamu ni kufanya ishinde, ifanye nini?
dini zote.
Lengo lake ni kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Kwa hivyo dakika tatu. Kwa hivyo anajua tatu. Kwa hivyo anajua dini zingine zilikuwepo mwalimu wangu, lakini imeletwa kwa lengo gani?
Ndio
Kushinda dini zingine. Si kweli mwalimu wangu? Sasa hiyo dini haiwezi kuwa ya kweli na uzima.
sana
Dini ya kweli na uzima inabaki kuwa ni dini ya Yesu Kristo ambaye anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya mimi.
Ya mimi. Swali, hii dini ya Ukristo ilianza lini? Hiyo ndio swali. 17:5 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 17:5 inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
17:5 kitabu cha Yohana. Ndio. Ndio. Kabla. Kwa hivyo kabla ulimwengu kuwekwa mwalimu wangu, dini yetu imefanya nini?
Ndio ilikuwepo.
Ipo na imekamilika. Nani mwanzilishi?
Hapo sasa
Maana kuna andiko linaweza kuja hapa 11:25 wakasema Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo. Hakuna andiko kama hiyo katika Biblia. Lakini mwanzilishi wa dini ya Ukristo ni nani? 12:2 kitabu chake ni cha Waebrania.
Waibrania 12:2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu.
Yesu ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye atakayetimiza nini?
Imani yetu.
Imani yetu. Anapotimiza imani yetu, mwisho wake ni wapi? 12:23 kitabu cha Waebrania 23.
12 23. Kitabu ni cha Waibrania.
Ndiyo mwalimu wangu.
Biblia inasema hivi, kitabu ni cha Waibrania 12:23. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu, kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa hivyo watu ambao wako kanisani, mwalimu wangu, eti majina yao yameandikwa wapi? Mimi nataka tu nikishuka chini mwalimu wangu, tupewe andiko moja ndani ya Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ama kwenye Bukhari, kwenye Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, hiyo yote mpaka Ibn Kathir, hata yote hiyo mpaka hiyo ulimwengu, mpaka Lulu al-Marjan.
Mbinguni. Ndio. Naam. Ndio. Hata asili ya majini.
Kwamba andiko moja tu kwamba wote ambao msikitini majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hiyo ndio nasubiri tu. Kama hakuna, tunawakaribisha kwa Yesu Kristo, mubatizwe kwa maji mengi, mfanyike viumbe vipya, mwanze kwenda kanisa, msikiti ule tufunge, tuandike pale ashhadu an la ilaha illa Yesu Bulisi rasulihi, yaani hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Yesu, na Paulo ni mtume wake pale katika msikiti.
Na Bulus Rasuli. Ndio.
Mwenyekiti akwe ndio mzee wa kanisa, tunaona umri vile ulivyo, ile church elder wa ule msikiti wa hapa, na imamu akwe ni pastor. Waislamu semeni inshallah. Mwenyekiti.
Asante sana, amemaliza kwa wakati wake. Hakika ametunza wakati wake vizuri, hajapitisha hata sekunde, ni kumaanisha kwamba ana umakinifu sana kwa saa. Mafundisho haya niliwaambia jana kwamba hautayapata kwingine ila tu hapa. Namleta mwenyekiti mwenza akaniletea mwalimu wa Kiislamu, naye aseme anajua yapi kuhusu dini ya kweli.
Shukran mwenyekiti mwenza. Nasikia mwalimu wako anasema msikiti haiwezi kafungwa kwa sababu itafungwaje na Yesu mwenyewe alikuwa anaenda msikitini na msikiti alikuwa anaenda Yesu huko Yerusalemu mpaka sasa. Ukienda Yerusalemu ni misikiti tu ambaye alikuwa wanaingia manabii. Kwa hivyo nafikiri tunaenda vizuri na nafikiri mwalimu amerekebisha, naona kama ameomba msamaha. Kuna pahali ameteleza kidogo akataja jina moja pale, mambo ya akili pale, lakini amejua na akarekebisha haraka haraka. Kwa hivyo tusiende huko. Kwa hivyo mwalimu Anwar, naomba uje umkague mwalimu, umkague, umfanyie operation ya sawasawa. Unasikia mwalimu wangu? Nataka umfanyie operation ya sawasawa. Leo tunataka kujua ukweli wa mambo, dini gani manabii walikuwa. Haya, karibu mwalimu wangu.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nafikiri huyu mtoto aliyesimamishwa hakuelewa mada. Kwa sababu gani hakuelewa mada? Tulikuwa tunajadili dini mbili, dini ambayo inaitwa Ukristo na iko kwenye CRE, Christianity, na dini ambayo inaitwa Uislamu ambao pia uko kwenye IRE, Islam. Tukawa tunataka kujua kati ya dini hizi mbili gani ndiyo kweli uzima. Lakini mtoto aliyetoka hapa sijasikia kutoka kwa mdomo wake akitaja neno Ukristo. Maana yake kwenye Biblia Ukristo hakuna. Kwa hivyo Christianity kwenye CRE imewekwa kimakosa, itolewe, ndio anavyosema huyo. Kwa nini haiko kwenye vitabu vya Mungu? Lakini mtamfanyia operation dakika chache. Kwanza nampongeza, amedefine neno dini vizuri, akasema dini maana yake ni njia, lakini anafaa kufahamu kila njia siyo dini. Sasa akatoa Qur'ani 5:35 akasema Waislamu wanaambiwa watafute njia. Hiyo njia tunayoambiwa tutafute ni njia ya kutufikisha peponi baada ya kupata njia ya kuelekea kwa Mungu. Wewe sijui kama unanielewa wewe. Unajua kuna highway na kuna zile barabara zile nyingine ndogo ndogo zile. Sasa tayari Uislamu ni njia. Ukiwa pale sasa shika njia nyingine ya kukuingiza peponi, naye ni kutenda mema, si Uislamu mtupu. Qur'ani 9:119. Soma nimfundishe hiyo kidogo, hiyo akishaelewa mengine itaisha.
919 inasema,
Ukishashika njia ya Uislamu usikae tu na Uislamu mtupu bila kufanya mema. Lazima usadikishe Uislamu wako kwa vitendo. Vitendo hivyo ndio njia ya kukuingiza wewe katika pepo, uzima wa milele. Soma hiyo.
inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, yani Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu.
na kuweni pamoja na wakweli wanaosadikisha Uislamu wao
Endelea. Uislamu wao, yani dini yao, njia yao
Uislamu wao kwa vitendo vyao,
Unaona sasa, vitendo ndio njia ya kukufikisha peponi. Uislamu ni njia ya kukufikisha kwa Mungu. Endelea.
si kwa maneno tu ya mdomo.
Si kwa maneno matupu ya mdomo, hiyo haitakikani. Sasa hiyo nishakufundisha, nafikiri tayari ushaelewa, ushakuwa mwanafunzi mzuri. Ya pili, ametoa Petro 1:10 akasema manabii walitafuta tafuta, mimi nikawa nimetega sikio nione kama watapata dini inaitwa Ukristo. Kumbe walitafuta tafuta wakiongozwa na roho ya Kristo, lakini je, walipata dini inaitwa Ukristo? Dini yenye kupinga Uislamu? Leta andiko kwa walipata Ukristo. Hawakupata, walipata Uislamu. Qur'ani 15 14 15. Walipotafuta tafuta, tunauliza Qur'ani, je, walipata? Hawakupata. Sasa yeye lakini akaweka kwa mdomo hati walipata dini inaitwa Ukristo. Wapi? Hakuna nabii hata moja ambaye aliwahi tafuta tafuta dini ya kupinga Uislamu na akapata, hakuna. 14 15. Hiyo kutafuta tafuta ndio nakujibu dakika nusu dakika. Soma hiyo.
Inasema, na walitafuta tafuta
Hawa manabii walitafuta tafuta, walitafuta kila dini
kila njia za kushinda Uislamu
za kushinda Uislamu, wakafanyaje?
wasipate.
Kumbe hawakupata. Ndio maana yule mtu aliyetaka kufanywa Mkristo kwa kuwa anaamini manabii alikataa kuwa Mkristo. Anajua manabii hawakupata Ukristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 26:27. Angalia mtu aliyekuwa anaamini Mungu na manabii anakataa kuwa Mkristo. Sasa si alipoambiwa kuwa Mkristo si angekubali kama anajua manabii walipata Ukristo?
26
Sikiliza hiyo
26 27 inasema, mambo ni ya matendo.
26 27 Matendo ya Mitume.
Mfalme Agripa,
Mfalme Agripa huyo, huyu ni Mfalme Agripa.
je,
Paulo anamuuliza, je,
wawaamini manabii?
wewe unawaamini manabii wa Mungu?
Najua ya kuwa
Sasa Paulo anajibu, anamwambia Agripa, najua ya kuwa
waamini.
unaamini. Kumbe Agripa anaamini manabii wa Mungu.
Agripa akamwambia Paulo,
Agripa sasa anajibu, anamwambia Paulo,
kwa maneno machache
kwa hii maneno ndogo ndogo ya mdomo,
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
anakataa kuwa Mkristo. Anasema huwezi kunifanya Mkristo kwa sababu alikuwa anaamini manabii na manabii walitafuta tafuta dini isiyokuwa ya Uislamu hawakupata. Sasa wewe leta walipata Ukristo dini kaumane. Hiyo nimekusaidia for free. Ya mwisho alitoa Qur'ani 2:62, walitajwa wenye dini mbalimbali. Je, hizo dini kutajwa kwao itawanusuru mbele ya Mungu? Haiwezi kuwanusuru. Qur'ani 5:68, soma hiyo maelezo.
5:68.
Sasa ukiona wametajwa wewe unadhani ni ya Mungu. Hata Ibilisi ndani ya Qur'ani ametajwa na si mtu mwema.
Semeni enyi watu wa kitabu.
Enda kwa maelezo haraka haraka mwalimu, kisha niko debate faster.
Inasema 68 inasema 68 inasema hivi 5:68 inasema, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Nataka very fast leo. Ina 68 5:68. Inasemaje? Mwenyezi Mungu anabainisha nini?
kwa wenye dini zote za Kiyahudi
Wenye dini zote za Kiyahudi, yani ukiwa wewe dini yako ni ya Kiyahudi au wewe ni Mnasara Mkristo au wewe ni Msabato kama huyu na zingine zote
na za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo, hawana salama ya khairi
ya akhera,
ya akhira, pole, hawana salama ya akhira
hawana salama siku ya mwisho.
ila kwa kufuata Uislamu.
Basi ni mpaka mfuate Uislamu. Ukikataa hauna salama mbele ya Mungu, unaadhibiwa kule. So ili usiadhibiwe mbele ya Mungu, rudi kwenye dini ya manabii na mitume. Na ya mwisho akasoma 62:3 anzia 2
62.
2.
Oh, 62 mbili.
Lakini kabla uende huko, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na Uislamu. Wacha nikusaidia hiyo kuja nayo, maana yake sio kuwa yeye ndo peke yake Muislamu, wale wengine hawakuwa Waislamu, sio hiyo. There is no definition like that. 3:68.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja na Uislamu, maana yake kuna mahali alitoa. Alitoa wapi?
Inasema.
Ilitoka kwa Mungu, kama vile manabii wengine pia walikuja na Uislamu. Soma hiyo
368 Qur'ani inasema, maelezo inasema
maelezo, inasemaje?
kwani dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, Abraham.
inafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad,
Dini ya Muhammad na dini ya Ibrahimu zote zinawafikiana. Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Na ya Nabii Musa pia ni hiyo hiyo ya Muhammad na ya Nabii Isa ilikuwa tu ni Uislamu.
na ya Nabii Isa ilikuwa vivyo hivyo.
Na dini isiyokuwa ya Muhammad ya Uislamu ukiifuata umeenda na maji. Barwani 385 Qurani. Soma tafsiri ya Barwani. Dini hii ya Muhammad aliyokuja nayo ndiyo waliokuja nayo nabii wote, na ndiyo ya haki, na ndiyo dini ya mitume wote. Na leo nitaonyesha kupitia Biblia yako hiyo hiyo aliyokuja nayo Muhammad ndio mitume wote walikuja nayo. 383 Qurani Barwani.
Inasema hivyo baada ya kupata utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo ndio nasoma.
Haraka haraka mwalimu. Enda maelezo.
Inasema hivi
383.
kwa 83. Sawa sawa.
Je,
Wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad,
mnataka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu?
na hiyo ndio dini ya manabii wote.
Na hiyo ndio dini ya manabii wote. Hakuna nabii hata moja asiyokuwa na Uislamu. Endelea.
Dini hii ndiyo peke yake
Dini hii ya Uislamu ndiyo peke yake ya bas, na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu na ndiyo dini ya manabii wote.
dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa nakutia chuo sasa. Kweli hii Uislamu ndio dini ya manabii? Naanza na Biblia yako. Uliniambia dini ni njia. Mimi natafuta manabii walikuwa katika dini yenye sifa gani? Anza na Zaburi 18:30. Sikiliza Mungu anasemaje.
Mambo ni ya Zaburi
Sasa sikiliza, nakufundisha for free kwenye Biblia yako, njoo sasa ukatae. Zaburi 18:30. Mungu atueleze dini yake inakaa aje, ameifanyia nini, kisha tuone inaitwaje sasa.
18:36
Dakika 10.
18:36.
18:30.
Mungu njia yake
Mungu, yani Mungu ile dini yake ni kamilifu.
ni kamilifu.
Kumbe Mungu dini yake ameikamilisha. Kwa hivyo sifa ya dini ya Mungu ni dini iliyokamilika, Mungu ameikamilisha. Hii dini ya Mungu iliyokamilika ambayo Mungu ameikamilisha inaitwaje? Kama ni Ukristo alete haya, Ukristo ni dini iliyokamilika. Mimi najibu, hii dini iliyokamilishwa na Mungu inaitwaje? Wakristo nijibu nisijibu? Wakristo nijibu nisijibu? Nijibu, sio mmenipa ruhusa? Basi mnafaa kuifuata Qur'ani 5 aya yake ya 3.
Wamesema jibu
Hii dini iliyokamilika inaitwaje?
5:3
Biblia imetaja Mungu dini yake ni kamilifu, ameikamilisha. Yaani leo hii ameikamilisha dini yake Mungu. Hii dini iliyokamilika inaitwaje sasa?
Inasema leo
Inasemaje? Leo
nimekukamilisheni dini yenu
Mungu anasema hii dini nimeikamilisha, dini yenu nimewakamilisheni. Inaitwaje?
na kutimizeni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Inaitwaje? Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo Mungu amekamilisha dini yake na akaita Uislamu. Sasa wewe leta Ukristo ulikamilishwa na Mungu ukawa dini yake. Kuna kitu kama hiyo. Sasa mimi naenda tena sifa ya pili ya dini ya Mungu, 27:11 kitabu cha Zaburi. Haraka haraka mwalimu.
21 27 27
27:11 Zaburi. Sifa ya pili ya dini ya Mungu. Sifa ya kwanza ni dini iliyokamilika, na dini hiyo iliyokamilika inaitwa Uislamu, haitwi Ukristo. Kama ni Ukristo leta aya, Ukristo ni dini iliyokamilika.
27 11 inasema, Bwana
11 haraka haraka mwalimu. Anamwambia Daudi Mungu, Mungu.
unifundishe njia yako
Daudi anamwambia Mungu, nifundishe dini yako.
Na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
Kumbe aliposema nifundishe, Mungu akamuongoza katika njia iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Hii njia iliyonyoka inaitwaje? Ambayo ni ya Mungu. Kama ni Ukristo ilete aya, Ukristo ni njia iliyonyoka. Qur'ani 6:26.
6.
Mimi nakupa jina ya hiyo njia iliyonyoka, na Wakristo wengi wameiacha hii njia iliyonyoka, ndo maana wakapotea.
6:26 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako Iliyonyoka.
iliyofanyaje? Kumbe njia iliyonyoka ni Uislamu, na Wakristo wameiacha, na Biblia imetoa ushahidi, Petro wa pili 2:15, harakisha. Kwa hivyo Zaburi, Daudi anamwambia Mungu, niongoze katika njia yako, na Mungu akamuongoza katika njia iliyonyooka, yani katika dini iliyonyooka. Hii njia iliyonyooka Qur'ani inasema inaitwa Uislamu. Qur'ani inasema inaitwa Uislamu. Kama ni Ukristo leta aya.
Petro wa pili ngapi ngapi?
2:15.
2:10.
Sasa sikiliza, Wakristo waliacha, Mungu anasemaje?
Petro wa kwanza wa pili.
Wa pili 2:15.
2:15 inasema.
Inasemaje?
Mambo ni ya Petro inasema hivi.
Inasemaje?
Nayo inasema. Wakaiacha njia iliyonyoka.
Wakaiacha Wakristo wakaiacha njia iliyonyoka, wakafanyaje?
Wakapotea.
Kumbe ukiacha njia iliyonyoka Uislamu unapotea. Na kweli ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala, yani waliokufa katika Kristo wamepotea.
Waliolala potea.
Na Mwenyezi Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimun.
Nyinyi mkaacha njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu, mkafuata njia nyingine mkapotea. Sifa ya mwisho ya dini ya Mungu inaitwaje? 21:32 Mathayo.
21
Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu alikuja na dini, sifa yake ndiyo hii. Soma hiyo 21:32.
20 na ngapi baba? 21:32.
Yesu na Yohana Mbatizaji walikuja na dini, sifa yake ni gani? Mathayo 21:32 inasemaje?
Mathayo 21:32.
32, kitabu cha Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo.
Soma haraka haraka mwalimu.
Inasema hivi. Inasema 21:32.
Inasemaje?
Naye baba inasema hivi. 22.
32 mwalimu, 21:32.
Naye baba, kwa sababu Yohana
Soma hiyo.
inasema kwa sababu Yohana
Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja kwenu kwa dini gani?
alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Kumbe alikuja na dini inaitwa njia ya haki. Njia maana yake ni dini, alikuja na dini ya haki. Hii dini ya haki ambayo Yohana Mbatizaji alikuja nayo inaitwaje? Kama ni Ukristo leta. Mimi natoa jibu, dini ya haki ambayo Yohana Mbatizaji alikuja nayo inaitwa Uislamu. 3:19 Qur'ani, soma kwa kichwa. Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Kumbe hii njia mbele ya nani?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mbele ya Mungu, si mbele ya mtu, mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo njia iliyonyoka ni ya mbele ya Mungu na ndiyo ya manabii wote, na njia ya haki ni Uislamu. Mimi namalizia, kwa kuwa hawa wasomi Biblia, nitamwonyesha kwenye Biblia kuwa hii dini pia Musa alikuwa nayo. African Bible, mwalimu enda kwa African Bible Kutoka 3:5.
Mambo ni ya Kutoka.
3:5, tuharakishe.
Kutoka.
Nimuonyeshe pia kwenye Biblia yake manabii kina Musa walikuwa ni Waislamu. Njoo sasa upinge. Dakika zangu zikibaki 15 nishtue. Soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Hapa Bwana akasema.
Enda kwa maelezo mwalimu.
Maelezo. Vua viatu. Tendo hili linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Kumbe Musa anaambiwa vua viatu, anaambiwa hapo Mungu yuko. Na kina nani walikuwa hapo? Enda kwa teremka chini kwa Waislamu.
Inasema kwa Waislamu.
Kumbe wakati wa Musa kulikuwepo na Waislamu. Kwa Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu Waislamu wakati wa Musa
kuvua viatu ni ishara ya kawaida ya heshima
ni ishara ya kawaida ya heshima
wakati wanapoingia msikitini.
Kumbe wakati wa Musa Waislamu pia walikuwa wanavua viatu wanaingia msikitini. Hii ni Biblia. Sasa mkiikataa nyinyi wenyewe tu. Tena Musa hajawahi kuwa padri, alikuwa shekhe kutoka 18:13. Musa alikuwa shekhe, tena alikuwa chief kadhi, hakimu mkuu.
Imani ya kutoka 13.
Hiyo hiyo mwalimu African Bible 18:13.
18. 13.
Musa alikuwa chief kadhi, tena alikuwa shekhe.
Haya.
18:13.
18:13 inasema,
Kisha uje uniambie kusanyiko ya Musa kulikuwa na Wakristo. Shekhe gani anaongoza Wakristo?
basi kesho yake maelezo akaketi kuwafanyizia watu hukumu.
Enda kwa maelezo mwalimu. Huyu ni Musa anawafanyizia watu hukumu, yeye ni kadhi.
Musa alichukua nafasi ya hakimu.
Musa huyo alichukua nafasi ya kuwa hakimu, tena alikuwa ni shekhe, tena alikuwa nani?
Shekhe, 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 shekhe au chifu kadhi.
Alikuwa nani? Nasema ni shekhe. Alikuwa ni chief kadhi, tena ni shehe. Wewe njoo ukataa hiyo sasa. Pili, hata Yesu na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. 3:52 Qur'ani.
3:52 Qur'an nasema.
Ingawa Ukristo haijaanzwa na Yesu, hiyo ulisingizia Bwana Yesu.
Tatu.
Dakika zangu zimebaki ngapi?
Bado sana.
Imebakia ngapi? Hawasemi nao. Shida ndio hiyo. Soma hiyo.
Bado ndio maana wamenyamaza. 3:50 na ngapi baba?
3:52. Imebakia mbili, sawa.
3:52 nasema. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisemaje?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Wanafunzi wanasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wa Yesu 12.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi pamoja na Yesu wamemwamini Mwenyezi Mungu na wanasema, Mungu shuhudia, hakika sisi
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Musa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, wanafunzi 12 Waislamu, Agripa ni Muislamu, Paulo peke yake na nyinyi peke yenu.
Mlokole.
Ndio wamebaki tu katika dini zingine ambazo haziko katika Uislamu. Basi nafikiri dakika zangu zimebakia tatu ama mbili. Soma kitabu cha Yohana 14.
Imeisha.
Oh.
Asante sana.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Haya.
Pole sana. Shukrani.
Ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya.
Ndio. Aha.
Isaya 6:5 kwa Waislamu.
Ndio. Sikiza sasa, kwa Waislamu si ati Waislamu walikuwepo kule, hapana, ni maelezo ambayo yanaongezewa katika dini ya Kiislamu.
Si kwamba Waislamu walikuwa wakati wa Musa.
Ndio.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima
Kwa Waislamu kuvua viatu ya nini? Ni kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia msikitini.
Si utaua. Wanaingia na wanaacha nje, lakini isipokuwa misikiti ya Githurai. Huwezi ingia, huwezi waacha viatu nje, inaenda. Inabidi ingie nayo kwa sababu kule hapana tambua.
Wanavua maana kuna carpet ndani wasichafue.
Ndio maana yake.
Ndio maana.
Lakini nafikiri hapo alikuja kuongopea watu, lakini nafikiri amewekwa pahali pake. Jambo lingine mwalimu wangu, nilikuja nikamsikiza akadai kwamba manabii walikuja na dini ya haki na haki hiyo ni Uislamu.
Naam.
Kwanza wacha tumpatie haki ni nani?
Naam.
Maana alisoma 21:32 Mathayo, hebu soma.
Mathayo,
Ndiyo, 21:32.
Matthew 21:32 inasema hivi.
32. Ndiyo.
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ndiyo.
ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sikilizeni mfano mwingine.
Sasa huyu ni Yesu anaongea na mifano. Sikilizeni mifano mwingine nini?
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu.
Subiri mwalimu, huu ni mfano.
Naam.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa mfano huu anataka kudai eti kwamba ni Uislamu ndio haki. Sasa kama Uislamu ndio haki, mwalimu wangu, wacha tumfundishe haki ni nani.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka ni wa kwanza.
Wa Yohana 2:1.
Inasema 2:1, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende Dhambi.
Ndio. Ndio. Ehe,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
ndiyo. Mwenye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwenye haki si Uislamu, mwalimu wangu, ni Yesu ndio mwenye haki, kwa sababu yeye ndio mwenye haki, anakuja kukuita kwa njia ya haki ambayo ni yeye.
Kabisa. Kabisa.
Maana yeye mwenyewe ulifundisha mwalimu wangu, yeye ndiyo njia, kweli na nini na uzima.
Naam. Ya kweli na uzima.
Yeye anakuja kutuambia njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka mwalimu wangu ina matatizo.
Naam. Sana.
12:15 kitabu ni cha Methali, ndiyo.
Ni msomaji tu. Inasema 12:10 na ngapi?
15.
Inasema njia ya mpumbavu, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe,
Ni ati nini? Imefanya nini? Kumbe hata njia ya mpumbavu imefanya nini?
imenyoka
Kwa hivyo kumbe njia zilizonyooka kumbe kunaweza kuwa na matatizo, lakini Biblia inasema tutafute njia iliyonyooka ama njia gani?
sana.
Yeremia 21 piga aya 8.
Wataelewa tu. 21 inasema, the Bible says, nao waambia watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima,
21 aya 8 inasema nini? Nao waambia watu hawa, Bwana Mungu asema hivi, naweka mbele yenu njia nini?
ya uzima na njia ya mauti.
Ndiyo. Hapa kuna nyemenyooka. Kwa hivyo njia ni ngapi?
Mbili, ya uzima na ya mauti.
Ya nini? Na ingine, unaona? Kwa hivyo tuwapatie njia ya uzima, wajichagulie ya mauti.
Naam.
Sawa mwalimu wangu, 14:6 kitabu cha Yohana.
Naam. Yaani njia ya malakul mauti, Israeli.
Israeli mwenyewe inasemaje?
Inasema
Yesu
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
ndiyo na nini na nini, ati
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila ya nani? Ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe mwalimu, kwanza sisi tunamfuata Yesu.
Naam. Ehe.
Yesu yuko wapi?
Ndio.
Yuko wapi sasa?
Yuko mbinguni kabisa.
Yuko mbinguni. Kwa hivyo ukimfuata Yesu utaishia wapi?
Mbinguni,
Lakini muasisi wa dini ya Kiislamu yuko wapi?
kaburini.
Unaona?
Dakika 5 mwalimu, dakika 5. Dakika 5, 5.
Dakika ngapi? Dakika 5 nzuri.
Nangoja kumalizia.
Unaona? Kwa hivyo mwalimu wangu, Muhammad mwenyewe yuko kaburini.
Naam. Kabisa.
Sawa?
Ukimfuata yuko mbinguni Yesu.
Na Yesu yuko wapi? Unaona?
Naam.
Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti. 46:9 kitabu cha Qur'an.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
sijui nitakavyofanya mimi Muhammad.
wala utakavyofanywa nyinyi.
Unaona?
Naam.
Sasa mwalimu wangu, kumbe ukifuata Muhammad, Muhammad anasema ajuu wala anaomfuata,
Naam. Hajui atakavyofanywa, walaofuata atakavyofanywa.
lakini Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Unaona, kwa hivyo ukimfuata anasemaje? 14:1 kitabu cha Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndiyo. Ndiyo. Nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunamfuata mtu ambaye anajua yuko wapi. Mwalimu wangu, twende katika baruani.
Naam. Baruani.
Alikuja akasema kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ilikuja na nani?
Ndio. Naam.
Suratul Quraish.
Suratul Quraish.
Nafikiri ni 102 ama 107.
Na Liilafi Quraish. Ama ndio maana yake hiyo.
Ndio maana yake.
Inasema hivi, wataelewa tu.
Wate taratibu.
Pole pole tu.
Ndio.
Inasema 100 na ngapi?
Piga maelezo yake. 102 kama sijakosea. Hebu piga 102.
106 mwalimu wangu.
106 maelezo yake.
Hebu staajabuni
Hebu staajabuni watu wa Kayole wanaowalazimu Makureshi,
kwa yanao walazimu Makureshi, kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yaman na safari za msimu wa joto kwenda Shamu, kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
ndiyo. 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 Alafu
Hizo safari za biashara
hizo safari za biashara za watu wa Yaman, ndiyo,
za Yaman ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka, na zikauleta Uislamu pande za Afrika Mashariki kabla ya kuenea Arabuni.
nini wapi? Ndiyo. Na nini? Unaona, kumbe Uislamu uliletwa na watu wakuuza marashi, wakauzia watu na dini.
Wa biashara Na leso na viatu.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo si Mungu alileta, ni wafanyabiashara walikuja na dini wakasingizia ni Mungu.
Hatari sana.
Unajua mwalimu wangu, 5:82 akasema kwamba Uislamu ulikuwepo kitambo.
Naam.
Wewe vipi?
5:82.
5:82 kwenye point.
Ala. Kwenye pointi, sababu nuzuli ya aya inasema, wataelewa tu mwalimu wangu.
Inasema nini? Pole pole.
Inasema na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi hata hapa nyuma duniani asili yao walikuwa Wakristo.
Ndio. Na haya nini? Ndio walikuwa Kumbe hawa ni kupotea, wamepotea.
Na utasikia mmoja akisema nilikuwa huko, utasikia saa hii
Walikuwa Wakristo, watu wa Yaman wakauzia dini geni.
hata yule
Unaona? Una mwalimu wangu
mwenyekiti, rudi kwa Yesu. Samahani, samahani.
Bwana wewe. Mwalimu wangu akadai dini ilikuwa ya Ibrahimu.
Naam.
12:106 Qur'ani 106.
12.
Ndio maana yake pole pole tunawafundisha wapate kujua kweli na wataelewa.
Wataelewa tu. Inasema 12:106.
Changamka.
Inasema na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Inasema na haya ndiyo, japo wanafuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia, tunatia ushirikina pia,
ati Waislamu wako na nini?
ushirikina pia.
Wanafanya nini? Endelea.
Mimi nasoma tu. Tunakwenda makaburini, makaburini, tukayaambia Bwana,
Ati Waislamu wanaenda wapi? Ndiyo. Ati wanaita makaburi nini?
Bwana,
Ati wanaita kaburi nini?
Bwana,
Sasa wakamwacha Bwana mwenyewe. 13:13 Yohana.
ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Maana ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
5:47 kitabu cha Baruani.
5:47.
Naona mwenyekiti anaangalia kuniongeza muda.
5:47.
Maelezo yake.
Hajaongea mwenyekiti.
Ndiyo.
Ndio ameshagonga maiki hapo inakuwa.
Imetosha, imetosha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikiza mada, lakini nadhani labda watu hawakujua chenye wanazungumzia leo.
Sawa.
Walimu wa Kikristo, mada ilikuwa kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya ukweli ya Mungu? Naomba kama kuna Mkristo yoyote amesikia Ukristo ni dini, anyanyue mkono, turudie hiyo andiko imesomwa na walimu wake. Mahali popote walimu wa Kikristo wamesoma Ukristo ni dini, hebu anyanyue mkono. Sasa mbona mnakuja kama Wakristo wenyewe hawajui na hawajapata? Mbona nyinyi mnakuja kupoteza muda? Kwa sababu, na ndio nikaangalia leo hata Waislamu wamekuja wengi, Wakristo wameona hapa hakuna namna. Kwa nini? Juzi Yesu ndiye alikuwa mwana wa Mungu, jana ndio Mungu, leo ndio dini, kesho ndiye atakuwa mtume. Sasa mpaka hao Wakristo wameona hawaelewi. Alafu vijana walipoona hawawezani na mada wakaondoka nje ya mada. Akasema Waislamu wanaenda makaburini, wanaamini makaburi, yani kama kuifanyia ibada. 8:2 Qur'ani. Sikiza vizuri.
Kitabu cha Qur'an
Alafu hii ni ujanja ilikuanga inatumika, na nitawaonyesha ni ujanja wa aina gani. Pia kusoma maandiko nusunusu ilikuwa ni ujanja, na ndio unaona leo Wakristo wengi wamegawanyika vikundi tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa huu kutumia ujanja, unasoma nusu, hauelezi mtu vikweli ama ukweli. Safiri haraka haraka.
8:2. Hakika wanaoamini kweli kweli,
Hakika Waislamu wanaoamini kweli kweli,
hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zetu huwazidishie imani, wakamtegemea Mola wao tu basi,
naam, naam, ehe, ehe, ehe. Yaani Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ehe.
hawana kuamini mizimu.
Sikiza vizuri kaka, kwa nini hamfunzi watu? Mbona mnafanya ujanja? Hata Wakristo wamekiri hamjatoa mahali Ukristo ni dini, na nitawaonyesha kwa nini hawawezi kutoa, kwa sababu hawa kwanza sio Wakristo. Kuna kitu wanaogopa.
Malizia, hawana kuamini mizimu Waislamu.
Inaendelea inasema, wala pango, wala shetani, wala makaburi,
Wewe sikiza, Waislamu hawaamini makaburi. Takbiru Waislamu.
wala mengineyo.
Hii ilikuwa ni ujanja wa kijana ili labda kanisa waongeze ongeze kamshahara, lakini Waislamu hiyo hawana kuamini. Hebu nionyeshe aya nyingine iliyosomwa ya kupotoza watu. Akasema Yesu yuko hai, Muhammad amekufa, na Muhammad anasema ukimfuata yeye hajui mahali ya kukupeleka. Alafu aya ikasomwa nusu. 46:9 Qur'ani. Malizia nionyeshe ujanja unaotumika na makanisa mengi kwa kupotosha watu, kwa sababu hawana ukweli. Sasa imebaki ni kupotosha watu kwa vitabu. 46:9 Qur'ani, alafu uende kama charani Anwar, dakika ndogo. Kuna vitu nataka nifumue hapa kwa sababu huyu mwenyekiti alisema kuna mtu aliyemfuata akasema anataka abatizwe, lakini anaogopa maji baridi. Nitakuonyesha ubatizo Biblia inasema ni akina nani, kwa sababu wewe ndio ulijiingiza kwa mada.
Kitabu inasema
Sikiza habari.
mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye sio kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Simama, akasema simamia hapo. Akasema si unaona mtume wao anasema hajui atakavyofanywa wala wao watakavyofanywa. Teremka chini.
Sifuati
Sikiza, mtume anasema sifuati.
ila yaliyofunuliwa kwangu.
Mtume anasema hawezi kufuata isipokuwa revelation inayoletwa kwake.
Hakika
Sasa revelation ikiletwa kwake, inaletwa revelation, Waislamu watafanywa nini?
wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakatengenea hawatakuwa na hofu,
Hawatakuwa na hofu siku hiyo.
hao ndio watu wa peponi.
Sikiza, mbona hamalizi? Ndio nikakwambia ni imani ya kuongozwa na ujanja. Sasa Muhammad amefunuliwa, Waislamu wataenda wapi? 43:68 Qur'ani. Chapu wewe.
43:68.
Yaani alisoma nusu akakata.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Wala waja wa
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Asante sana. Kumbe Waislamu wanaambiwa waingie peponi. Wakati Muhammad amefunuliwa, Waislamu wanaenda peponi. Sasa nataka kidogo, huyu mwenyekiti aliingilia katika mada. Yeye anafaa awe neutral, lakini alisema kuna mtu anataka kubatizwa, lakini anataka abatizwe na maji ya baridi. Wewe unayetaka kubatizwa, sikiza ubatizo ni nini? Baba, 3:6 Mathayo.
3:6 kitabu cha Mathayo.
Emprimato, alafu haraka haraka.
Inasema, nimefika mwalimu.
Kuna mwingine naye alisoma 62:3 Qur'ani. Alafu siku hizi ukitaka vizuri chukua Qur'ani yako jisomee, kwa sababu kuna ujanja unaoendelea hapa nimeugundua. Safiri wewe.
Ibada ya kutosa mwili majini
Hiyo ibada ya kubatiza watu, kuweka watu katika maji, Hiyo ni ibada ya utakaso, mnasema ni purification
ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya.
au kujitengeneza upya. Unakuwa ibada kama hiyo ya kubatiza watu.
Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
So ukiona mtu anabatiza watu ujue dini yake ni ya kipagani, na ndio unaona haikutolewa Ukristo ni dini.
Kipagani. Ndio maana Ellen G. White anasema,
Ellen G. White naye anasemaje?
Ellen G.
Safiri.
White, kitabu cha Yehova Matatani.
Haraka haraka.
Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu anasema kuwa Ukristo ni dini bandia, kazi ya shetani aliyoifanya kwa ustadi mkubwa.
Naam. Ukristo. Asante sana. Ndio unaona hawa hawawezi kusema Ukristo ni dini kwa sababu hawa ni Wasabato na wanajua Ellen Gabriel White amesema Ukristo ni dini ya bandia.
Ni dini bandia.
Na ndio hawawezi kusimama hapo wakasema Ukristo ni dini, ndio wanasema Yesu ndio dini. Matikero kama hama uge Ukristiano ni dini.
No maugire ye Yesu niwe dini, kwa sababu wanajua wakisema Ukristo ni dini watakuwa wanapinga nabii wao Helen Gabriel White.
Wagalatia 3:17.
Ngoja kwanza.
Mungu alitoa ahadi.
Akaja usikanyage huko huko, tutakuja kubomoa. Akasimama akasema
Kidogo kidogo, naingia kati kidogo. Nafikiri tulikuwa tumesikizana na mwenyekiti hapa.
Dakika azisimami.
17 kitabu cha Ilimanto, hakuna kwa kuenda kwingine.
Inasema hivi,
3:17.
Mungu, hii ni Biblia sasa hii.
Hii ni Biblia ya Wakatoliki, labda mseme nayo sio Biblia.
Mungu
Aha.
Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu Israeli
Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu wa Israeli, akasemaje?
bila kuwadai kushika Torati.
Wayahudi
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kushika Torati.
Kwa hivyo
Kwa hivyo walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Hii ni Biblia ndio imesema Wakristo ni wapagani. Ndio unaona walimu hawawezi kutoa Ukristo ni dini, kwa sababu ni wajanja, ndio wakahepa nje ya mada. Qurani 30:43.
Qurani 30 43 inasema hivi,
43 ndio wakahepa kwa mada, wakamfanya leo Yesu ndio dini, kwa sababu walijua wakiingia huko tu wanajua Ukristo ni upagani.
Bado sekunde.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki kabla ya kufika hiyo siku isiyozuilika.
Kumbe Uislamu tunaambiwa ndio dini ya haki na inatolewa andiko Uislamu ni dini. So mimi na dea a single pastor akuje atoe andiko moja Ukristo ni dini. Andiko just one verse, Ukristo ni dini. Mimi siwezi simama hapa nikahubiri. So mada ya leo nadhani hawajuelewa. Ilikuwa ni Ukristo na Uislamu, sio mambo ya Muhammad na Yesu.
Kristo na Uislamu.
No, Ukristo na Uislamu.
Uislamu
Je, Ukristo ni dini ya Mungu? Je, Uislamu ni dini ya Mungu? Ndio hizo 626 Qur'an.
626.
Na kichwa leo ungekosa na
Na dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Sasa Uislamu imetajwa, Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyoka. Ipatikane andiko moja, Ukristo ni dini. Tufunge virago tuende nyumbani. Ipatikane hiyo tu peke yake.
Na hii dini ya Uislamu
Ukristo ni dini, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyaje? Basi.
Haya,